Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kabla hatujaanza press, ndugu waandishi wa habari, tutambue uwepo wa uwakilishi wa wanawake kutoka majimbo yote ya Dar es Salaam. Asanteni na karibuni sana kwa kuwepo nasi hapa. Tutambue uwepo wa mweka hazina wa Secretariat ya BAWACHA Catherine Ruge yuko hapa. Msemaji wetu mkuu siku hii ya leo, ndugu zangu, ni ndugu Susan Limbweni Kiwanga. Yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, ana mambo kadha wa kadha ya kuzungumza na umma. Kama ilivyo ada, ndugu waandishi wa habari, baada ya yeye kuzungumza yale ambayo anakusudia, tutatoa fursa ya kuuliza maswali matano na atayajibu, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza presi yetu. Tulikuwa tumekubaliana kwamba press ingeanza saa 5 kamili, lakini tumechelewa kidogo. Si mbaya sana, tutakwenda kwa haraka kadri tunavyoweza ili kusudi muweze kuwahi majukumu yenu. Kwa mara nyingine tena nawashukuru kwa kukubali kufika katika presi hii. Mimi ninayezungumza hapa, mimi naitwa Devota Minja, ni mjumbe wa Secretariat ya BAWACHA Habari na Mawasiliano. Nawakaribisha sana. Kwa kuwa ni presi ya BAWACHA, tuna salamu yetu kabla hajanyanyuka mjumbe wa kamati kuu. Wanawake, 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 nawashukuru sana. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mweka Hazina wa Taifa BAWACHA, mjumbe wa Secretariat ya Wanawake Taifa, Mheshimiwa mjumbe wa Secretariat Mheshimiwa Devota Minja ya Wanawake Taifa BAWACHA, waheshimiwa viongozi wa mikoa ya Dar es Salaam, sio majimbo tu na wilaya, hapa tuna viongozi wa mikoa, naomba mpunge mikono. Viongozi wa mikoa, wenye viti wa kina mama mikoa ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna mikoa mitatu kichama: Kinondoni, Ubungo, Ilala, Temeke, mikoa minne ya kichama. Asanteni sana, na Kigamboni. Lakini vile vile tuna viongozi wa majimbo na wanawake mbalimbali wapambanaji. Chadema imeshamili na imejaa na imejitosheleza kwa wanawake. Waheshimiwa waandishi wa habari, nawapenda sana wanangu. Kila nikiangalia hapa sioni wa kunizidi umri, wote ni wanangu. Nawashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu siku hii ya leo na kuja kutusikiliza mama zenu. Sisi ndo tumewazaa. Na sisi tukitaka nchi ijenge itajengeka, na tukitaka nchi ibomoke itabomoka kama wanawake. Mimi nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ingawaje sijawasiliana na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe takribani muda sasa, sijawasiliana naye. Na vile vile Mheshimiwa Katibu Mkuu vile vile sijawasiliana naye muda sasa, lakini muda mwingi nikawa nawasiliana na viongozi hawa wanawake na mikoa mbalimbali. Jinsi kazi tuliyoifanya ndani ya mwezi huu na nyinyi mmeiona, tumemkurupua nyoka pangoni alikojificha, na nyoka mwingine si mwingine ni Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ilikuwa kazi ya wanawake, na wanahabari mnajua alijificha muda mrefu, sasa tumemkurupua. Sasa tunataka tucheze naye hapa hapa kindakindaki, kama mbwai na iwe mbwai. Ndugai ni saizi yetu sisi, sio ya Mbowe wala Mnyika. Watuachie sisi wanawake tucheze naye Ndugai. Nia tunayo, uwezo tunayo na sababu tunazo.
Kama wanawake. Naona anataka kutuchezea. Ndugu zangu wanahabari, mimi kwa jina naitwa Susan Limbweni Kiwanga, ni mjumbe wa Kamati Kuu Taifa kwa miongo mitatu sasa ndani ya Kamati Kuu. Kila uchaguzi unapofanyika mimi nagombea. Viongozi wa Chadema wilaya mbalimbali na mikoa wananipigia kura za kutosha na kuwa mjumbe wa Kamati Kuu kwa sababu wanaijua kazi yangu na uaminifu wangu ndani ya Chadema. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Chadema naifahamu, vikao vya Kamati Kuu navifahamu, katiba ya Chadema naifahamu, na mimi nilishiriki kuitunga na kuiandika katiba ya Chadema. Sina wasiwasi nayo, ni mzoefu. Ndugu zangu wanahabari, nimeshajitambulisha. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Mlimba, na huko nyuma niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Morogoro. Lakini leo nimekuja hapa kuzungumza na wanahabari kwa niaba ya wanawake wa Chadema nchini Tanzania. Hawa viongozi waliobaki sekretarieti ya wanawake wakaangalia wakaona, tuna mjumbe wa kamati kuu, tuna wajumbe wa kamati kuu, hebu tusaidiane kutoa habari kwa umma, vitu gani vimeendelea ndani ya kamati kuu na maamuzi yaliyochukuliwa. Mimi ni mmojawapo, Susan Limbweni Kiwanga, na nilitoa hoja ya nguvu kwenye kamati kuu kwamba hawa waondolewe kwa ubinafsi wao na ukaidi wao. Sasa tumekuja kutoa taarifa kwa umma, taarifa ambayo imeandaliwa vizuri na wanawake hawa. Mimi hapa nimekuwa kama kipaza sauti tu cha kuzungumza. Kwa hiyo kila neno nitakalolitamka hapa katika kusoma, ujue timu hii ya wanawake imefanya kazi kubwa tangu jana alivyokurupuka nyoka yule wa mdimu akawa kichwa juu. Sasa tunataka tumuingize tena pangoni au aendelee kichwa juu, ili ikiwezekana tumkate iwe mwisho wake wa kutuchezea kama wanawake wa Chadema. Si mwingine Spika Ndugai. Naanza na utangulizi. Jana tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2021, Spika Ndugai akiwa kwenye kikao cha bunge ametolea kauli swala la wanaoitwa wabunge 19 wasio na chama wanaoendelea kushiriki vikao vya na shughuli mbalimbali za bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda kujibu hoja za spika kama ifuatavyo. Hapa tumemjibu hoja badala ya hoja aliyelopoka lopoka pale bungeni jana. Najua Watanzania mlimsikia na mkashangaa sana. Hoja ya kwanza, kwa kauli zake kinzani kati ya spika na naibu spika. Wanahabari mnakumbuka, ilikuwa tarehe 20 mwezi Aprili mwaka huu 2021. Naibu spika alitoa kauli bungeni kwamba ofisi ya spika haikuwa na taarifa rasmi ya Chadema kuhusiana na kuvuliwa wanachama waliokuwa wanachama wake 19, hivyo kukosa sifa ya kuwa wabunge kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri Muungano wa Tanzania ibara ya 67(1)b ambayo imeweka masharti na sifa. Mtu kuteuliwa kuwa mbunge lazima awe amependekezwa na chama cha siasa na ni mwanachama wa chama cha siasa na amegombea na ni mgombea aliyependekezwa na chama chake cha siasa. Hata hivyo, jana tarehe 3 Mei mwaka 2021, spika alionyesha barua aliyopokea kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema bungeni. Alionyesha. Hii inaonyesha nia ovu kwenye ofisi ya spika. Baraza la Wanawake Chadema tunamtaka Spika Ndugai. Baraza la Wanawake Chadema tunamtaka Spika Ndugai aueleze umma ni lini alipokea barua hiyo, na pia kutoa ufafanuzi wa kwa nini kunakuwa na kauli mbili katika kinzani ndani ya spika, ndani ya ofisi ya spika. Yaani kauli mbili kinzani kwenye ofisi moja ya spika. Naibu spika anasema hawana barua, hawana taarifa. Wanawake tukaingia tukamkurupua spika, akatoka jana bungeni akasema barua hii hapa, tunaendelea. Spika pia Amezungumzia suala la viambatanisho kwenye barua hii. Hii ni hoja isiyokuwa na mashiko, kwani si mamlaka ya spika kudai viambatanisho. Hivyo ni dhahiri kwamba spika anatengeneza hoja zisizo na msingi juu ya udhaifu wake katika kutekeleza matakwa ya katiba aliyoiapa kuilinda. Spika huyo. Sisi Baraza la Wanawake Chadema tunajiuliza, je, wakati Chama cha Mapinduzi kinamwandikia barua ya kumvua wanachama Sophia Simba na kumvua wanachama Sophia Simba, au wakati CUF wanamwandikia barua kupitia mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kuwavua wanachama wanawake 6 waliokuwa wabunge wa viti maalumu, alikuwa wapi kudai viambatanisho hivyo? Na mimi mwenyewe nilikuwa bungeni, hatukuona viambatanisho, alisoma tu hiyo anaita sijui nini barua, akawatoa wale wanawake bungeni, wanawake 8 wa CUF aliwaondoa bungeni kudai viambatanisho. Au huo utaratibu ni kwa Chadema tu? Ndio tunamhoji spika, na wanahabari naomba mkamhoji ili atupe majibu na alete hivyo viambatanisho alivyopewa vya CCM. Anasema tuambatanishe na nakala ya kikao cha kamati kuu. Ye nani Spika Ndugai? We nani? Tangu lini wewe ukapewa hizo nakala? Haya masharti umeweka kwa Chadema tu, huoni aibu baba mzima? Mmetuchokoza wanawake, tutashughulika na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hapa hujachokoza chama, hapa umetugusa wanawake. Na je, mkamuhoji, ana muhtasari wa barua, ana muhtasari wa kikao cha CUF kupitia Lipumba kilichowavua wabunge 8. Ana katiba ya CUF iliyoambatanishwa, ana katiba ya CCM ambaye chama chake iliyoambatanishwa. Au haya mambo analeta tu kwa Chadema? We Ndugai wewe, si tupo, hatakubali. Sote tunatambua kwamba mawasiliano rasmi kati ya taasisi na taasisi ni kwa njia ya barua, kwa njia ya maandishi. Na ndio maana Chadema tulimwandikia spika barua kumweleza juu ya maamuzi yaliyochukuliwa, yaliyofikiwa na kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Hata hivyo, baada ya kujibu barua ya katibu mkuu, spika ameibuka miezi 5 baadaye na kuzungumza bungeni, ambako si njia rahisi ya mawasiliano, sio njia rasmi ya mawasiliano, lakini pia hakuna kiongozi yoyote wa Chadema ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anamjibu nani kule bungeni? Ndani ya bunge inaweza kujibu hoja ambaye huyo kiongozi wa Chadema kama angekuwa bungeni anavyomuaddress, ambaye angepata nafasi ya kujibu hoja hizo. Kwa hiyo ya kujibu hoja hizo, hiyo inaonyesha namna gani spika anavyotumia vibaya madaraka yake na kuonyesha udhaifu mkubwa wa kiuongozi. Katika maelezo yake, spika ameita barua iliyoandikwa ya katibu mkuu wa Chadema kipeperushi. Hii ni dharau kubwa sana, ni dharau kubwa aliyoonyesha huyo spika. Hivyo basi, kwa dharau hizo alizotuonyesha huyo spika, wanawake tunasema hatutakubali, hatakubali. Na ameonyesha dharau kubwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini kilichosajiliwa kisheria. Hivyo kuita barua rasmi kipeperushi imeendelea kuonyesha kiburi na ulevi wa madaraka alicho nacho spika, ambacho kikiendelea kumshushia hadhi mbele ya jamii. Sisi Baraza la Wanawake wa Chadema hatutakuwa tayari kuona viongozi wetu wakidhalilishwa na chama chetu kikidhalilishwa. Na tena tutawalinda viongozi wetu kwa wivu mkubwa, na tutakilinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Ana hoja yake namba 2 kuhusu rufaa. Rufaa wanaita wabunge 19.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina katiba yake, na ndani ya katiba hiyo kuna miongozo, kanuni na taratibu kuhusu vikao vya uendeshaji wa chama. Kwa muktadha huo, mkutano wa Baraza Kuu ambao aliupitia Asante. Kuna vipengele hapa vya ibara, kama kutakuja kwenye maswali tutawaambia. Chama chetu kina katiba na ibara kabisa inayotuongoza kuhusu namna gani ya kuchukua hatua za rufaa. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina katiba yake, na ndani ya katiba hiyo kuna miongozo, kanuni na taratibu kuhusu vikao na uendeshaji. Kwa muktadha huo, mkutano wa Baraza Kuu ambao utapitia rufaa iliyokatwa na waliokuwa wanachama hao itakaa kwa mujibu wa katiba ya chama. Hata hivyo, kukata rufaa hakutengui maamuzi ya awali mpaka hapo rufaa hiyo itakaposikilizwa na maamuzi kutoka tofauti na maamuzi ya awali. Hivyo, kitendo cha spika kutochukua hatua kwa kuwa kuna rufaa imekatwa kupinga maamuzi ya awali iliyoonyesha inaonyesha namna gani alivyo na nia ovu juu ya jambo hili, kwani anaelewa namna taratibu zilivyo na kwa makusudi kabisa ameamua kupindisha. Si mamlaka ya spika kuingilia mambo ya ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema. Hata vyama vingine hawezi kuingilia, ameamua tu kupindisha kwa makusudi. Kuhusu mfumo dume, hapa ndo katuchokoza kabisa. Mimi naongea hapa Suzan Kiwanga, mimi mwanamume ni mwanamke. Kwa hiyo mfumo dume unatokea wapi? Ndio maana tumesema hii lazima tumjibu yeye. Mfumo dume ndani ya chama chetu. Sasa tunataka tumuhabarishe kupitia waandishi wa habari na Watanzania wajue. Sisi Baraza la Wanawake Chadema tunapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba chama chetu hakina mfumo dume, kwa sababu mosi, ndio chama chenye wajumbe wengi wa kamati kuu wanawake tisa kuliko vyama vingine vyote vya siasa, kikiwemo chama anachotoka spika, hicho Chama cha Mapinduzi. Katika kikao kilichofanyika maamuzi kuwavua wanachama kulikuwa na wajumbe wanawake wanne, na mimi Suzan Kiwanga ni mmoja wapo, nilikuwepo. Na walitoka bara na visiwani, kwa sababu wengine watano walikuwa kwenye kundi la watuhumiwa. Hivyo isingekuwa rahisi au isiyokuwa halali wao kuzuia kikao ambacho wanatuhumiwa, walitakiwa waje wajieleze tu mbele ya hicho kikao. Kwa hiyo tulibaki mle wanne. Hivyo basi, kikao kilichofanya maamuzi ya kuwavua wanachama kilikuwa na wajumbe wanawake wanne, kwa sababu wengine walikuwa kwenye kundi la waliotimuliwa. Pili, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka, mnisikize vizuri hapo, wa mwaka 2020, chama chetu ndio kilipitisha wanawake wengi zaidi, wanawake 60, zaidi ya 60 kugombea kwenye majimbo nafasi ya ubunge kuliko vyama vingine vyovyote pengine kwenye ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa kutumia dola kilipola uchaguzi na kuwanyang'anya ushindi wanawake hao. Sisi ndio chama kiongozi Afrika na Afrika ya Kati kuteua wanawake kama mimi, yani wote unavyotuona hapo. Hebu naomba msimame wanawake mliogombea kwenye majimbo mbalimbali nchini Tanzania. Hawa ni wachache tu, sisi ni wachache tu. 60, zaidi ya 60 tumesimama kwenye majimbo. Na kazi tuliyoifanya kule sio ya mtoto, ilikuwa inakesha. Kwa hiyo sisi ni chama kiongozi. Kwa hiyo kwa kutumia dola wakatupola ushindi. Leo hii spika anajivika hadhi ya kuwa mtetezi wa wanawake, huku akisahau kwamba ni yeye ambaye bunge lililopita alikuwa mstari wa mbele kutweza haki za wanawake kiasi cha kuwafukuza bungeni wanawake ambao baadhi ni sehemu ya hao anaowaita wabunge 19 kushiriki vikao vya bunge mpaka kufikia mwaka mzima. Na amekuwa akitumia askari wa kiume kuwaondoa bungeni baadhi yao wanaoitwa wabunge 19 bila kujali jinsia zao.
Wakati Halima Mdee na Esther Bulaya walipopigwa na kuburuzwa na askari magereza, spika alionekana kufurahia tukio hilo. Hivyo ni unafiki mkubwa kujivika kilemba cha kujifanya ni mtetezi wa haki za wanawake. Haya mapenzi ya ghafla, we Spika Ndugai, na hao kina Halima yametoka wapi? Katika bunge lililopita, chama cha wananchi CUF kiliwavua wanachama wake 8. Wanawake walikuwa wabunge wa viti maalumu. Na pale spika alipoandikiwa barua, samani hii imejirudia. Yes, kuhusu naiongelea vile vile nafasi ya kusikilizwa, yani natural justice. Wakati wa kusikiliza shauri la kuwavua wanachama, walikuwa wanachama hao waliitwa na barua, waliitwa na barua na ofisi ya katibu mkuu, waliitwa na barua wanachama wote 19 wahudhurie kikao cha kamati kuu cha kuwapa haki yao, kuwasikiliza. Walifikafikaje bungeni? Maana bora watuambie, kwa sababu si kamati kuu hatujai kupitisha hayo majina. Kwa hiyo watuambie walifikafikaje huko bungeni. Katiba yetu tunaijua na katiba ya Jamhuri ya Muungano tunasikia watu wanaapa kule kwenye gale. Kwa hiyo waliitwa. Hiyo ni natural justice. Lakini wakati huo wameitwa kwa barua, wao walikataa kuja. Na hata katika mahali popote, iwe mahakama iwe wapi, kama unaitwa uje ujitetee na wewe unakataa, hivi kuna nini kinachoendelea? Kesi itasikilizwa upande mmoja, ndio hiyo inaitwa nini? Expert hearing. Kwa hiyo expert hearing ikafanyika na kikao cha kamati kuu na maamuzi tukachukua. Sasa katoka hapo sasa spika akarukia hoja ya maridhiano. Hivi wewe Spika Ndugai, nani alikuambia wewe si Chadema tunataka maridhiano kuhusu wabunge wa viti maalum? Hawa wamevunja katiba ya Chadema, wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la maridhiano sio lako wewe Ndugai. Swala la maridhiano lilifanyika kuanzia mwaka 2019 Mheshimiwa Mbowe alivyoenda kule Mwanza, kama waandishi wa habari mnavyokumbuka. Lakini huyu mwenda zake alikuwa anapiga dilidali. Kufika mwaka huu, mnajua maumivu mliopata nyinyi waandishi wa habari, wengine kuuawa, wengine kutekwa, wengine kung'olewa kucha, viroba vile vilivyotoka kule baharini mpaka leo hatujui. Tunataka maridhiano kwa Tanzania, sio kwa Chadema pekee. Lakini sisi kwa vile chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze hiyo bato. Uongo kweli? Kwa hiyo tunataka kuongoza hiyo bato, maridhiano ya kitaifa. Hii vitu viti maalum, sijui wabunge 19, hawa ni saizi yetu ndani ya chama chetu, wala hatuhitaji kufanya maridhiano ya kitaifa. Haya ni ndani ya chama chetu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa. Kwa hiyo spika asijifiche kwenye maridhiano. Maridhiano ni ya kitaifa, wala yeye hayamuhusu. Maridhiano ni kati ya Chadema kupitia mwenyekiti Mbowe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop. Atulie kama ananyolewa. Maridhiano sio yeye spika kuzungumzia, anataka kujificha huko watupoteze kwenye agenda yetu. Sisi agenda yetu tunayo. Wabunge 19 sio halali, anawaita wabunge wale ni vibaka tu, wa binafsi, wasaliti. Kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba, lazima waondoke bungeni. Hilo ndio habari yenyewe, sio mambo ya swala la utekelezaji wa hoja ya kikatiba. Malengo ya spika amesema hawapangiwi lini achukue hatua. Swala na waita wabunge 19. Hivyo spika anatakiwa atambue kwamba swala la utekelezaji wa kikatiba si swala la utashi wa yeye kuamua achukue hatua. Hilo ni swala na kumtaka spika aelekeze matakwa ya kikatiba mara moja bila masharti. Atekeleze masharti ya kikatiba mara moja bila masharti. Na ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wabunge sio halali kuja bungeni. Ni kikundi tu cha watu kakikusanya huko, ameenda amekiapisha, anasema hawa ndio wabunge. Hiyo haiwezekani. Hitimisho.
Ndugu zangu, kila lililokuwa na mwanzo halikosi mwisho. Sasa hitimisho bora nikalisoma vizuri. Mwisho, tunaomba waandishi wa habari na umma tuendelee kumuuliza maswali ya msingi kama tulivyoainisha hapo juu, lakini kubwa ikiwa ni kwa nini anaendelea kuvunja katiba aliyoiapa kuilinda. Je, anaweka mfano gani kwa wananchi kwamba leo anaweza kuvunja katiba kama anavyofanya yeye kwa kiburi na kwa ulevi wa madaraka, wasichukuliwe hatua? Na je, hizi hoja zake zinalenga Chadema peke yake au ana maslahi binafsi na wanaoitwa wabunge 19? Kina mama amesema mengi hapa, na kuna mwingine aligundua huyu jamaa labda anapata mshiko, sio bure. Haiwezekani uwalinde watu ambao hawako kihalali kikatiba, labda na maslahi yake. Na sisi tuna mimi japo namjua spika tabia zake, na tabia za ajabu yule nyinyi, sio kipesa tu na mambo mengine, na wale ni wanawake. Sasa sielewi anavuta vuta vipi, anaambia njoo huku, kama hutaki anawatishia nitakutoa ubunge. Mimi hapa Kisiki alitushindwa sisi wengine, unatuona tuko huku. Sasa zile tabia zake tunamwambia aache, asiwatumie wale wanawake. Tunapaka spika aeleze kuapisha wanaoitwa hao. Kwa hiyo tunasema hivi, tukitaka kamati ya utendaji ya BAWACHA, tunazitaka kamati ya utendaji wa BAWACHA kila jimbo kukutana haraka kwa ajili ya kujadili hatua stahiki za kuchukua juu ya swala hili, kwani sisi kama chama, kama wanawake, tunasimamia utekelezaji wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atakuwa tayari kuona mtu yoyote mwenye madaraka yoyote akivunja katiba hiyo. Baada ya kupokea mapendekezo kutoka majimbo, tutatoa maazimio na hatua tutachukua kushinikiza utekelezaji wa jambo hili. Wanawake mnanisikia Tanzania nzima na wote mlioko hapa, haijalishi kama wangekuwa wanaume na wanawake ilivyo sasa, pale katiba inapovunjwa tutasimama kukemea na kuchukua hatua. Tunamtaka spika sio tu ajisifie ni miaka mingapi amekaa ndani ya bunge, bali aangalie kwenye kipindi cha uongozi wake ameacha alama gani chenye manufaa kwa taifa. Alama hizi lazima ziwe zile zinazounganisha kama nchi, kuleta amani, haki na usawa kwa wote, huku ikiweka misingi ya kuheshimu katiba, sheria na taratibu mbalimbali tulizojiwekea. Spika Ndugai, hii nchi si mali yake. Spika Ndugai hana uungwana, hana utu. Nyinyi wenyewe waandishi habari mlishuhudia kule Kongwa mwaka 2015 katika kugombea, anataka agombee peke yake lile jimbo, alimcharaza mgombea mwenzake viboko hadharani. Hana maadili. Ingekuwa amefanya hivi kupitia Chadema, yule saizi angekuwa sio mwanachama tena wa Chadema, kwa sababu amekosa maadili. Kwa hiyo mambo ya kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano sio lazima uwe mwanamke, uwe mwanamke, uwe mwanamume. Katiba lazima iheshimiwe. Na hii anasema natural justice huyo spika, haki ya kujitetea. Alivyomfukuza ubunge Lissu akiwa nchi za nje anapata matibabu, akamfuta ubunge, alimpa nafasi ya kujitetea. Aache mambo yake haya Spika Ndugai. Ndugu wanahabari, mimi naomba niishie hapa. Najua na nyinyi mna mengi ya kutulisha sisi. Asanteni sana na washukuru sana na Mungu awabariki. Kwanza nashukuru, ukiona unazungumza alafu watu wanauliza maswali ujue kwamba kuna vitu, yani hii kitu inawavutia, wanataka wajue zaidi ili wakachakate vizuri katika vyombo vyao. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mngiondoka bila kuuliza maswali na mwenyewe ningejiuliza hivi kwa nini hawajauliza hao? Kwa hiyo nawashukuru sana wote waliojitokeza kuuliza maswali na nijibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, swala la mahakamani, kwa nini spika? Kwanza yeye alisema hajapokea barua. Maana unaendaje mahakamani kabla hujapata majibu? Na tunamwambia tujibu kwa maandishi. Sisi tumempelekea kwa maandishi, ajibu chama chetu kwa maandishi. Lakini vile vile hawa wanawaita yeye wabunge 19, kama mnavyojua huko mtaani wanaitwa Chachandu, yaani wabunge chama cha Ndugai, wako kule bungeni.
Hao wanasema wamekata rufaa, hao Chachandu. Sasa kama wamekata rufaa, alafu chama hicho hicho tena kinaenda mahakamani, sasa huoni kama tutakuwa tutajikoroga wenyewe? Wamekata rufaa. Ni hilo tu.
Vile vile ameuliza watu wanahoji kwa sababu ninyi mmekosa nafasi ndio maana mmevalia njuga swali hili.
Asante sana, hili swali tamu sana. Kama nilivyoambiwa, mimi mjumbe wa kamati kuu, na mimi ndio nipiga kura mojawapo ya kuwaondoa wale wanachama wao. Sasa swala la kusema kwamba sisi hapa wote hao wanawake wote hawa, hivi wangapi waligombea ubunge wa viti maalum hapa? Hivi mnyoshe mkono juu. Wasiogombea ubunge wa viti maalum, wa ambao hawajajaza fomu kugombea ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo ni wengi kuliko hawa wanaosema waligombea ubunge wa viti maalum. Ninyi msiogombea ubunge wa viti maalum, hivi mnapiga kelele kwa sababu kina Halima wameenda bungeni au kwa sababu wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wamevunja katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Na tumeapa kama wanawake kuheshimu na kumshughulikia mtu yeyote anaenda kinyume na katiba ya chama na kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano hai ni kwamba kuna wanaume waliwahi kututendea mambo ya ajabu ajabu kule bungeni, wa tena wabunge wa majimbo, tuliwaondoa katika nafasi zao, tukawafukuza kwenye chama na wakapoteza nafasi ya majimbo. Haya, na si wanawake ndio tulikuwa tunataka yale majimbo twende kule tukakae na sisi tuwakilishe. Jamani, kuna maswali mengine hata nyinyi wana habari mnaweza mkatusaidia kuhabarisha umma. Kwa hiyo ni swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni swala la katiba yetu ya Chadema imevunjwa, lazima tushughulike na hawa watu mpaka tone letu la mwisho la damu.
Leonard anasema ziko kesi nyingi na ametoa mfano ya Mwambe ambazo hazikuzaa matunda, na kama hili litashindikana ni hatua zipi zitafanywa na chama?
Aha, sasa hatua zipi sasa? Yani tusijadili kabla hatujavuka mto. Hebu ngoja kwanza tuende na huu mchakato wa Ndugai, alafu tuone mwisho wake inakuwa wapi. Sasa tukianza kuyajadili ya baadaye tunakuwa tunamaliza radha ya huu mchezo. Nyie hamutaki huu mchezo unavyokwenda, mwisho wake utafika tu. Hakuna mbio zisizokuwa na mwisho. Hey, subirini tu. Nyie hamtaki huu mchezo, sisi tunayaweza na tutacheza. Si anatuzingua na sisi hatutaki kuzinguliwa, tutazinguana.
Christopher James anasema kwa maelezo ya spika, anasema kuna kanuni mpya ambazo zinampa uhalali wa kuendelea kuwakumbatia hao wabunge. Je, sisi tunaufahamu na hizo kanuni mpya?
Asante sana muuliza swali, na kwa niaba ya na kwa faida ya Watanzania ni kwamba mimi nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020, mbunge. Hakuna kanuni yote inampa kiburi. Kiburi ni cha kwake mwenyewe tu, anajitengenezea kwa faida yake. Sana sana kwenye lile bunge walijileta wenyewe CCM, wakampa kinga spika, wakampa kinga na naibu spika. Hawana kingine wanachojivunia, yani kinga. Yaani wakifanya kitu chochote wakiwa madarakani kama hivyo wanavyovurunda, wanavunja katiba ya nchi nini nini. Kwa hiyo hata akimaliza akiondolewa pale kwenye spika huwezi kumpeleka mahakamani. Lakini hana kanuni yoyote inayomfanya yeye awakumbatie wale iliyotungwa na bunge, isipokuwa kanuni anayo yeye kichwani kwake na chama chake cha Chachandu.
Good Luck wa EFM anauliza mtakaa lini kwa sababu ni muda umepita. Mkutano mkuu nadhani alikuwa anamaanisha baraza kuu. Lini tutakaa kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita.
Asante sana. Hata katika hotuba yangu hapa ya wanawake tuliochakata hili swali tulilijibu na tuliona litajitokeza. Sasa sisi hatupangiwi, katiba ndio inayetupangia namna gani tutaitisha baraza kuu, na sisi kwa kufata katiba ya Chadema tuna muda wake wa kuitisha baraza kuu. Kwa hiyo muda ukifika, kwa vile rufaa zimeshapokelewa, muda ukifika wataarifiwa, watakuja kwenye baraza kuu ili waje wasikilize rufaa zao, na kama hawatakuja, maana wanaitaka, maana tuliwapa barua kwenye kamati kuu hawakuja. Wao wamekata rufaa, baraza kuu likija tutawaita, tutawaalika, watakuja kwenye baraza kuu. Baraza kuu litafanya maamuzi, maamuzi ya baraza kuu yataheshimiwa. Lakini mimi siwezi kusema kwamba ni muda gani, katiba inaelekeza na baraza kuu Linakaa kila baada ya muda fulani kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Kwa hiyo muda ukifika, lakini kukata rufaa baraza kuu hakuwapi uhalali wao kuendelea kuwa bungeni. Hivi wewe umehukumiwa mahakama ya mwanzo, umeshtakiwa, umehukumiwa miezi 6 kifungo, umekata rufaa. Hivi wewe utakataa kung'ang'ania kukaa gerezani eti kwa sababu umekata rufaa mahakama ya wilaya? Mbona maswali haya nyinyi mnaweza kutusaidia tu kuelimisha umma? Wale wanazidi kusaliti, yani wanazidi kuvunja katiba, wanazidi kusaliti, wanazidi kuwa majeuri, mabinafsi wale. Halima na kundi lake. Kama amekata rufaa kihalali, sio asubiri nyumbani rufaa yao. Kama baraza kuu itawarudisha, sio wataenda huko bungeni. Kwa nini wameng'ang'ania bungeni? Yaani wanazidi kuvunja katiba.
Esther wa Azamu anasema kuna taarifa kuwa mnapokea ruzuku. Ni kweli?
Maswali haya tu au lingine umeruka?
Bado inaendelea.
Maana hili ilikuwa la mwisho mwisho.
Liko la mwisho.
Ruzuku. Mimi mjumbe wa kamati kuu. Si tulikataa. Tuna shida ya ruzuku. Si unaona watu wameingia ndani, tumechangishana 100 100, 50 50. Sisi tunajiamini kama chama, tuko vizuri. Ruzuku. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya pesa, tuko kwa ajili ya kuwatetea Watanzania wanao vyombo vya habari. Hivi nyinyi mlitupaga shilingi ngapi mpaka tunatetea, tunapigia kelele mambo ya vyombo vya habari? Watu wanaokufa huku, wanaouawa. Tumemkabili Magufuli kindakindaki. Tulipata hela kutoka wapi? Sisi tunaamini katika kutetea haki za binadamu na Mungu anatuongoza hivyo. Kwa hiyo swala la ruzuku sisi ni matokeo tu. Sisi hatupokea hata senti 5 ya ruzuku, na hilo swala katibu mkuu ameshalitolea sana ufafanuzi. Kwa hiyo hilo katibu mkuu ameshalitolea ufafanuzi na waandishi wa habari mnajua. Ila tu mnadhani mimi hapa nitapepesa. Mimi ni tawi la chama. Sisi ni tawi la chama, uongo kweli? Kwa hiyo ni ule ule, hakuna senti 5 ya ruzuku. Muulizeni msajili, muulizeni mtu yoyote, huyo waziri wa fedha, muulizeni kama alishawahi kudondosha hata senti 5 kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatuna. Tuko wenyewe tu, tunajitosheleza wenyewe.
Na swali lingine la sita linatoka kwa Gilbert wa Gilbon, anasema endapo wataondolewa Chadema mtapeleka wengine?
Sasa hilo ni swala ambalo mimi siwezi kulijibia. Hilo ni swala la vikao. Hata katibu mkuu angekuwa hapa asingelijibu. Hata Mbowe angekuja hapa asingelijibu. Kwa sababu sisi tunafanya maamuzi kwenye vikao halali vya chama. Tukishatoka kwenye vikao ndio kiongozi anakuja anaongea na waandishi wa habari. Ndio maana hata leo maongezi yangu hapa kina mama wamechakata na wameniandikia, na mimi ndio nimekuwa kama spika wao. Kwa hiyo hilo swala mimi naomba niliache kama lilivyo. Siwezi kulitolea majibu kwa sababu ni swala la vikao vya chama chetu, vikao halali.
Sawa. Lingine alitaka kujua ni lini baraza kuu litakaa, ambalo tulishapata majibu. Nadhani mpaka hapo maswali yetu sita yamejibiwa.
Kuna nyongeza?
Hakuna nyongeza. Tunakushukuru sana. Naomba uchukue nafasi.
Asanteni sana, nawapenda. Nawapenda sana wanangu, nawapenda sana. Asanteni sana kina mama.
Hongera eh. Hongera eh. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu, acha yetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.